Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka One TV tarehe 29 za mwezi wa sita 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kahabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, wazalendo wa hapa kuto kukata tamaa wala kurudi nyuma. Uvira, wazalendo wapewa ujumbe mzito. Jenerali Mishaki azungumzia kuhusiana na hali inayoendelea Uvira, huku pia Jenerali Kuruninga akiwasihi wazalendo majenerali kuachana na sifa, badala yake kupigana na adui ambayo yupo kwenye milima ya Uvira. Masisi, Kabingo yaingia mikononi mwa wazalendo, huku pia Bunagana M23 waanza kukimbia, na Kinshasa waziri Tamu azungumzia ushindi wa Leopard ndani ya jiji la Goma. Matangazo haya ya Amka na Baraka One TV unayapata vizuri kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, na vilevile usikose kuendelea kusikiza matangazo yetu mengine kupitia Mwangaza TV ambako utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile shiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Minembwe, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, Mwenga pamoja na Itombwe. Wazalendo wa hapa kuto kukata tamaa baada ya mapigano ambayo yanazidi kuelekea huko maeneo ya Minembwe ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kumsaka adui ambaye yupo katika hayo maeneo. Ushirikiano kati ya magaidi wa M23 na Wanyarwanda wanaopatikana maeneo ya Minembwe, Twirwaneho na Redi Tabara umekuwa ni ushirikiano sugu ambao wazalendo wanasema ili kuweza kusitisha mapigano hayo maeneo, inatakiwa kwanza M23 wakate mahusiano yao katu katu pamoja na watu wanaopatikana maeneo ya Minembwe, kwa sababu Twirwaneho wao wanalalamika kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapiga raia, huku pia FARDC na wazalendo wakisema hawapigani na raia, badala yake wanapigana na magaidi ambao wanashirikiana na adui M23. Ili hali iweze kuwa vizuri, ili tuweze kushirikiana vizuri, inatakiwa kwanza hao jamaa waweze kuachana na M23 kwa sababu anayetembea na mwizi naye ni mwizi. Hayo ni baadhi ya maneno kutokana na kauli za wazalendo wanaozungumzia kulingana na vita ambayo iko nafanyika huku maeneo ya milima ya nyanja ya juu. Kwenye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna mitindo ambayo imetumwa kwa ajili ya wazalendo. Wakati wapo kwenye uwanja wa vita hawatakiwi kugusa kitu chochote kutoka kwenye mikono ya watu wanaopatikana huko milima ya nyanja ya juu, hususan ng'ombe. Wakati M23 wanapigwa maeneo ya Minembwe, taarifa zilizagaa zisizokuwa rasmi ya kwamba wazalendo wamechukua ng'ombe za watu wa Minembwe, kitu ambacho kimeweza kuinua hisia tofauti na serikali kuhitaji ng'ombe hizo ziweze kurejeshwa mara moja maeneo ya Minembwe. Kauli hizo zimepokelewa kwa utofauti, huku wengine wakijiuliza, je, ng'ombe zina umuhimu kuliko wananchi? Wananchi wengi wamepoteza maisha kulingana na vita ambayo imeletwa na M23, huku kwa nini wanathaminisha ng'ombe kuliko kuthaminisha uhai wa raia? Hayo pia ni maswali ambayo yameulizwa na baadhi ya wazalendo. Wazalendo wameonyesha kushirikiana vizuri na FARDC na wako tayari kufanya kila jitihada ili kuweza kurejesha amani maeneo ya Minembwe, lakini inatakiwa kwanza watu wanaopatikana maeneo ya Minembwe, zaidi jamii ya Wanyarwanda, waweze kukata mahusiano yao na magaidi wa M23, na hapo ndipo wataonekana kwamba wametii kanuni na taratibu za nchi. Tofauti na hapo, bado mambo yatazidi kuwa magumu. Kitendo hicho kimefanya wazalendo waweze kupanda kupitia media mbalimbali hususan Baraka One TV na kutuma ujumbe ambao unalenga kuiambia serikali ya kwamba umuhimu wa raia ni bora kuliko umuhimu Wa minyama, na hivyo ili kurejesha minyama hiyo inatakiwa kwanza mahusiano ya M23 na Twirwaneho Red Tabara yaweze kukatwa.
Sawa, si hatutaacha kusema, ni kupitia kwanza kusema neno yenye balisema kama wazalendo warudishe ng'ombe. Sasa ule mwenye alitosha ile message mule muminembwe kupeleka Kinshasa, mwenye ayatosha ba M23 mule muminembwe abapeleke kule kwabo Rwanda. Kama yeye na bezo ya ng'ombe, si atoshe kwanza M23? Kama vita iko mule na kama vita iko Minembwe leo, si kwa ajili ya M23? Yeye anakaribisha M23 na leo M23 iko naita drone kule inakuya wana aya itosha, njo anadeklare ng'ombe, si huku tutetemeke, njo turudishe ng'ombe. Walibeba ng'ombe za Bafulero na makondolo na mambuzi muplende la Ruzizi, bairudishe kwanza. Na kani Bafulero benye balibeba ile balifanya shanje na ile yabo yenye ilibebewa kule kuplende la Ruzizi. Na tukwe na jua siasa, hakuna mtu mwenye anijua mpaka mwisho bongo. Na tusiregeze watoto, eh? Tusiregeze watoto, ni watoto wenyewe walipwe, na watoto walishaanza sema kweli, wazalendo walishaanza sema kweli. Tulisikia pamoja magharibi jinsi wenyewe walitika nza alida pale, walisema makweli na ile isikuwe kama mwanajeshi alishaanza sema vile vile, sasa ni mambo ya kuchoka. Na nini viongozi musizanye kama wale watoto wakichoka nini mutabakia na wale watoto njo wanamitia pwa. Hapana. Na tusijali na mambo ya Minembwe. Ule mwenye anasirika juu ya ng'ombe zilibebewa atoshe kwanza wa M23 Minembwe awapeleke Rwanda. Apre sasa aseme sie tuliisha tosha wa M23 tuko. Hatuna tena na kengine. Tuliisha kuwa wazi. Sasa kwa nini mnatubeba ng'ombe? Na yeye akingali natia M23 pale kukaribisha drone kwenda kuua watoto wetu. Leo mulisema message pale kusema kuko mkuu mwenye alitoka Kinshasa kwa kusema nataka kuyaunganisha Wabembe, Wafurero, Wanyamurenge, wale Watusi. Leo alibeba nimero za wazalendo wote na ofisi ya Kifulero kwenda kuingiza mu drone. Njua nini ayarudisha ile manimero na ile akili yake ayaisha. Njua nini ayarudia Kinshasa? Si yeye ndio alitoka Kinshasa, mumurudishe kwa Kinshasa. Eh? Alikuya Kinshasa akaacha na longofya rais na kwa kufanya mambo ya ajabu ajabu, na sisi tuko na isikia. Eh? Sasa kwa leo juu ya ng'ombe tu Kinshasa itetemeke. Juu ya nini aiyakamata ule Munyarwanda mwenye alitokaka Kinshasa akaacha na longofya rais, na leo anabeba manimero kwenda kuingiza mudrone kuwana nayo. Juu ya nini ayamurudisha Kinshasa? Juu ya nini ayamurudisha Kinshasa? Na ule bwana mwenye alipeleka ile message atoshe kwanza wa M23 muminembwe, njo atapata amani, na kama ya watosha tutabeba beba ng'ombe tu na tutazikula kula tu. Ile njo ile njo tusikuwa sema siye njo wabumbafu ama siye njo wagenyi kuaba batusi ba Minembwe. Hapana, hapana, hapana. Na kwenye kuko vita kukwake amani, mujue ile tusikuwe na ile vita ya kabila. Amani leo kimya hadi muvita mkuwe kimya, muvita mkuwe amani. Hapana, msiturudishe nyuma. Hapana, mude mile nefu. Hapana, hapana, bongo hiyo.
Hayo hayo yakiendelea huko maeneo ya Minembwe, wachambuzi mbalimbali wamegusia swala la udongo M23 na serikali ya Rwanda kwa kushirikiana pamoja wanapigana kwa ajili ya kuweza kuwatafutia Wanyarwanda wa milima ya nyanja ya juu eneo ambalo litafanywa kuwa ni eneo lao, na ndio maana mazungumzo ya London kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Rwanda kuweza kusitisha mapigano kwa ajili ya kuzungumza namna ya kufanya ili kuweza kuwapa nafasi muhimu watu ambao wapo kwenye milima ya nyanja ya juu. Je, hilo litawezekana? Mengi na zaidi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Wote ambao wanakuwa hapo Minembwe, wengi wao kwa kweli wanakuwa na silaha na wameunga mkono M23. Nikumbushe Wakongomani hapa ya kwamba Rwanda anakuwa na lengo kubwa hapa, kwa sababu alipokuja Kongo alikuja na lengo mbili. Lengo la kwanza amesema anakuja kuona namna gani atatokomeza wale tunawaita wa FDLR, na serikali ya Kongo ikakubali ya kwamba wale wa FDLR wanakuwa kwenye udongo wetu, yani sisi hapa Kongo, na yuko tayari kuwarudisha Rwanda. Hatujui, mimi sijui wanaishi wapi. La pili, Rwanda alipokuja alisema kwamba anakuja kutetea maslahi ya wale ambao tunawaita minority, yani watu wadogo ambao ni Watutsi, wale ambao nyinyi mnawaita Wanyamulenge, ijapokuwa mnajua jina limetoka wapi. Kunakuwa mbinu ya tatu hapa, tuko tunaenda kwenye ubadilishwaji wa katiba kwa sababu wameshachagua Wale warepresenta wetu ambao wanakuwa Kinshasa wamekubali kwamba lazima katiba ibadilishwe, na Watutsi hapa wanakuwa na mbinu kubwa sana, na hiyo mbinu inatokana na kutafuta udongo wa asili, kwa sababu wao hawana udongo wa asili. Nikumbushe ya kwamba nchi ya kidemokrasia ya Kongo hii ambayo tunaishi ni association ya maudongo, yaani kila kabila lilileta udongo wake ndo ikaforme, ndo ikaunda Republique Democratique du Congo, kwa sababu katiba ya Kongo inasema hivi: ni mkongomani yeyote yule ambaye mzazi wake wa nyuma, yani babu, aliishi kwenye udongo wa Kongo na alikuwa na espasi ambako alikuwa naishi, na ule udongo wake ukaunda hii tunaita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hawa Watutsi hawana nafasi ambao wanaweza kusemea kwamba wana udongo. Ndiyo maana mbinu ya tatu kutoka ile mbili ambayo nimesema ya Rwanda, mbinu ya tatu ni kutafutia hawa Watutsi udongo wa asili, na udongo wa asili nafasi ambako wanakuwa wengi ni Minembwe. Sasa haiwezi kuwezekana kwa mafikira ya Rwanda ya kwamba FARDC kupitia wazalendo na wengine wamekamata ile eneo, kwa sababu Watusi wote hawatakuwepo, na kama hawatakuwepo watasema wapi kwamba wana udongo wa asili? Ndiyo maana Rwanda imekimbia kwenda kuambia serikali ya Kongo, tuzungumuze, muache kupigana hapo Minembwe kwa sababu mnaua watu ambao hawana hatia. Hapa ni kestio ya kufungula macho. Wakongomani tufunguke macho, kwa sababu wenzetu hawana nafasi ambayo wanaweza kusemea kwamba wana udongo wa asili. Yani, fungukeni macho. Itakaposemeka kwamba tunabadilisha katiba, tusikubali kabisa haya mambo ya udongo yaguswe, kwa sababu mambo ya udongo hatuna nafasi ambako tunaweza tena kuirudilia kesho. Watusi wanatafuta namna gani watapata ka udongo, na Rwanda ndiye anawashindikiza, anataka awapate nafasi ambako watakuwa wanasemea kwamba na sisi ni Watutsi tunakuwa na eneo yetu kwenye udongo wa Kongo na ni nafasi fulani, ijapokuwa tunajua vizuri vizuri kwamba hapo ni teritwari ya Fizi na Wabembe ndio wanakuwa wenye ile eneo, kwa sababu kuna chef de groupement pale na chef de groupement anapaswa kuwa ni Mbembe, si Mtutsi. Sasa ili kusimamisha vita, kama Kongo ingekuwa makini, kama tungekuwa makini, ilikuwa inabidi kukamata ule udongo, kwa sababu pale kunakuwa ni waasi wale ambao wanaunga M23 mkono. Ni lazima tukamate ile eneo ibaki ngome kuu ya kivita, ngome kuu ya jeshi ambako vijana wetu wanaweza enda kufanyia ile maformation. Rwanda na lengo libaya sana kwa nchi ya Kongo, na kama hatukufungua macho itakuwa kesho imekuwa nyuma.
Huko na azidi kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko milima ya nyanja ya juu ya maeneo ya Fizi, tarafani Fizi, Itombwe pamoja na Mwenga, hali ambayo iko inaendelea ndani ya kijiji na kitongoji cha Minembwe. Tuingie moja kwa moja Uvira ambako wazalendo wapewa ujumbe mzito kutokana na mazingira ambayo yako nazidi kuonekana sehemu mbalimbali kwenye uwanja wa vita na pia ndani ya jiji la Uvira. Tuanze kwanza na ujumbe wa Jenerali Mishaki. Meshaki ni mmoja kati ya makamanda wa wazalendo ambao wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kumzuia adui M23. Maneno yamekuwa ni mengi ndani ya jiji la Uvira, huku baadhi ya watu wakianza kutokuelewa ushirika wa wazalendo na pia kujaribu kuvuruga utaratibu ambao umekuwa umewekwa kati ya wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakionekana kupuuza jitihada na nguvu ambazo zimekuwa zikionyeshwa na wazalendo wakati vita vinaendelea. Mengi na zaidi, huyu hapa Jenerali Mishaki.
Jambo jambo, unité spéciale ya wazalendo wote mu province ya Sud Kivu na Kongo yetu nzima, watoto waliojitolea kupigania mwingine, na pia nasalimia raia yote ya Kongo na nje ya Kongo watakaonisikia. Sauti hii ni sauti ya Jemadar Meshake Radi wa mvuma ya MRPDP Ade Miloge wa unité spéciale. Détermination yetu sisi wazalendo tuko na détermination moya, la mort ou la patrie, la patrie ou la mort. Tutakufa kwa ajili ya udongo. Nataka omba masociété civile zote zenye ziko mu ville ya Uvira ni waulize, eske hamureconnaître kweli? Hamureconnaître effort ya wazalendo? Kazi wazalendo waliofanya hapa Uvira hamuireconnaître?
Tulipoteza watoto na watoto wakaacha mafamilia juu ya kupigania Uvira. Leo wewe unasimama imara kusema uoneshe soutien yako kwa wazalendo, unachukia ule mwana anaonesha soutien kwa wazalendo. Kusema utoshe remerciement kwa wazalendo, unaanza wagandamiza wazalendo. Na ulikala hapa Uvira sur grâce ya wazalendo. Ulikala hapa Uvira na amani. Mtu mwenye aliyekufanya ikale hapa Uvira mwaka yote ni mzalendo. Mtu mwenye alikuwa anapigana ni mzalendo. Hapa kwenye ennemi aliprogresse hapa kuingia hapa depuis mwezi wa pili mu 2025 mpaka mwezi wa 12 ennemi anakuya ingia hapa, tulikuwa tunapambana kwa juu ya nini? Wewe société civile wa ndugu zangu kina Mafikiri Mashemango na wengine, muko mnini? Mzalendo ni raia wa Uvira, mzalendo ni mkaaji wa Uvira, mzalendo ni mtoto wa Uvira mwenye alisimama sur appel ya chef de l'État yenye alisema debout. Tena sio chef de l'État ye peke, chef de l'État ni mzalendo wa kwanza, baba yetu anatureconnaître bien. Drapeau ya Kongo inasema nini? Kwa nini hamfuati maneno yenye drapeau ya Kongo inanena? Drapeau ya Kongo yo peke nasema debout Congolais pour le sol. Debout Congolais pour le sol. Drapeau ya Kongo yo peke, mshanje drapeau. Drapeau nasema tusimame Wakongomani tupiganie budongo. Kwa nini hamtaki kusoutenir mtu mwana simama kupigania budongo? Kwani hamtaki kusoutenir mzalendo mwana simama kupigania budongo? Juu naona kaamani ka 3 jours hauko na reconnaître kama mumilima kule tu tunapigana, hauko na reconnaître kama adui ni sie ndio tulikuwa tunampiga. Wewe unaona kaamani tu naweza sema ase mzalendo ule mtu hatumtaki. Vraiment mjikosee sana na mjishaurie sana. Kama uko société civile, penda kwanza raia yako ya Uvira yenyewe ilijitolea kukufa juu ya mwingine. Penda kwanza udongo. Kama uko chef de quartier, kama uko maire de la ville, kama uko ministre wa province, penda kwanza ule mtu aliyesimama kupigana. Juu wewe uitwe ministre, juu wewe uitwe maire de la ville, ule mwenye alijitolea kwanza kufa juu ya budongo, kuwa kwanza reconnaissant, mupigie saluti, coup de chapeau, juu alijitolea kupigania udongo. Maana ya mzalendo ni nini? Na wewe ni kuu na wewe kila mtu ni mzalendo. Mwana penda yeyote ule mwingine ni mzalendo. Soutenir ule mwenye alikubali kukufa, tukapoteza watoto na watoto juu ya kupigania Uvira kuwa Uvira. Kama Kongo haikuweza anguka, wenyewe waligandisha adui hapa Makobola, wenyewe waligandisha adui Katogota ni mzalendo. Kama hautasutenir mzalendo, haujui wenyewe ukwamo. Kama hautasutenir mzalendo, haujui wenyewe ukwamo. Ila kazi tuliyoifanya kuna wenyewe wanaireconnaître. Niko na shangala mwinchi zingine bakisikia mzalendo wanasema vraiment ule mtu mzalendo anakubali kushinda njala, kupigana iko njala, lakini adéfendre mwingine. Ule mtu ni wa kupigia coup de chapeau. Lakini nashangala wamoya mko mnasoutenir wazalendo, wamoya mnaanza menacer maire de la ville ajue mko mna menacer kunini? Mtu mwenye tulirésister naye mwaka mzima hapa na peuple yote ya Uvira tukarésister mwaka mzima, kufranga yake iko na alisha wazalendo, iko na uzia wazalendo dawa, iko na tu soutenir kuma front zote kuma. Mimi nilienda Kageregere sept fois, mwenye alikuwa ananiuzia sac ya bunga niende nayo Kageregere kuma vita ni maire de la ville, madawa ni yeye, mboga ni yeye, lakini wengine leo mnaanza msema mbaya, hamu reconnaître tena kazi aliyofanya. Asante na usikivu mwema kwa wote, lakini tukue vigilant na tukue ba reconnaissant. Asante.
Baada ya Jenerali Mishaki, Jenerali Kuruninga pia ameweza kuwasii wazalendo ambao mpaka sasa wanaonekana kuendelea kuzagazagaa sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Uvira na kuwakumbusha kwamba kwa sasa hali ni tofauti kwenye milima ya nyanja ya juu, maana maeneo mbalimbali huko milimani ipo chini ya mikono magaidi wa M23 baada ya magaidi wao kuweza kuondoka Uvira na maeneo ya pleni ya Ruzizi. Nguvu zao zote wameziwekea huko maeneo ya milimani kuliko kuendelea kubaki ndani ya jiji la Uvira huku wakijinadi kuwa ni makamanda. Wanatakiwa kuweza kuongoza vikosi vyao huko milima ya nyanja ya juu ili kuweza kutongana na adui ambaye ni M23. Katika vijiji kadha wa kadha ambavyo vinainukia Uvira, ikiwa Bijombo, Mitamba na maeneo mengine. Kwa sasa hatari ni kubwa, maana eneo hizo zinamilikiwa na magaidi wa M23.
Mengi zaidi, huyu hapa Jenerali Kuruninga.
Jambo jambo wakongomani wote kwa jumla, sauti ya hewani ni General Kuruninga Venas de VDP Wazalendo, partout Uvira, Fizi, fasi zote zile tunasikile, tuko tunajua tuko nafika kila mahali popote ambapo kunafanyika nafasi ile ya vita, njo tuko tunasirikile hizo eneo zote, tunakuwa kama vile panya. Neno mimi napenda kugusia kujuza wakongomani wote kwa jumla. Habari yangu ya kwanza ni hii, kuwaambia wenzangu wakuu viongozi wanaongoza matrupe zote za wazalendo kwa jumla, ndugu yangu wala wa ndugu zangu, tuachane habari za kujiita mimi ni kamanda mkuu, niko na trupe ya watu wota me zile trupe mwenye anajigamba iko na trupe ya bie yenye iko circule iko natembea mumugini, hususani sana tunapenda kusirkile ndani ya vile yetu ya Uvira. Sasa cha muhimu ni hiki, tunapenda wale wakubwa wote wa viongozi kama sertu wenyewe tunajigamba ni magenerale wa VDP wazalendo. Tunataka sasa kazi inaanza gisi kazi yetu inaanza ya vita. Tunaona adui iko muparti za Mitamba, tunaona adui iko muparti za Kamanyola, tunaona adui iko parti za Minembwe, adui iko hapa Bijombo, adui iko Nyamara, adui iko Kirumba, adui iko Kyakira, adui iko Kajembwe. Kwani sisi mapozisio zetu zote tunajiita majenero, sisi njo wa fulani, sisi njo watu wa makoordinasio fulani. Wasoda wote tunawamwanga tu ni mu centre ville, akulewa tujui soda na civil. Na mtu mwenye kwa anatoka mwake munyumba akivala tena asubuhi na mkuta barabarani, unazania ni muzalendo. Na ndiyo maana sisi tumeendelewa kutukaniwa, binaonekana kama hatuna valeur. Mimi ninapenda kuambia wenzangu wazalendo, ndugu zangu, na mimi najitie mondani, tuangalie jinsi tupande tutoshe wanajeshi mumugini. Na ule kamanda mweko anajigamba, mimi nishakuwa kiongozi, niko na pete fulani, siwezi nikatoke mumugini. Priske ule mtu mweko na katara mbao yenye mimi nitasema hapa, hii ni mashauri kwa wale wa kuipenda, ataipenda tu, kama tuko sisi wote tuko mumulengo wa kutetea nchi. Tunapenda sisi wote tutoke mumugini. Ujigambe mimi ni kordo, ujigambe mimi ni generale fulani, we ni chef d'etat major, unavala pete za aina gani? Twende kwanza tupiganishe adui, njo baadaye tukue tukule matunda sasa kumugini.
Huko nazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 29 za mwezi wa 6 2026 ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Matangazo haya unayapata vizuri kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, na vilevile unatusikiliza ukiwa huko Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabia Yeba, Mashaka Yamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letetia, Da Asha, Da Arwin, Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, ukiwa bado uko unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka maeneo ya Uvira, tuingie huko Masisi ambako Kabindo yaingia mikononi mwa Waza Waza, huku pia Bunagana M23 waanza kukimbia na Eliezer Tambwe azungumzia ushindi wa Leopard na jiji la Goma. Kwa upande wa Kabindo, M23 wameweza kukutanana na mkono wa chuma huko tarafani Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini, ikiwa ni kilomita 6 tu na kuingia ndani ya kitongoji cha Bunagana, kitongoji cha Rubaya ambacho kwa sasa kiko chini ya mikono magaidi wa M23. Wazalendo wamefanya kazi kubwa usiku kuchwa huku wakipigana na magaidi wa M23 na hivyo kufanikiwa kuchukua maeneo ya Kabindo.
Kabindo kwa sasa iko chini ya mikono ya wazalendo na vita inaelekea kuingia maeneo ya Bunagana ambayo mpaka sasa hali imekuwa ni tete kwa upande wa magaidi wa M23. Na upande wa Bunagana, M23 waanza kukimbia, maafisa mbalimbali wa kikundi hicho cha wauni wameanza kukimbia kutokana na hali jinsi inaanza kubadilika kwenye uwanja wa vita na hata pia kwa upande wa kidiplomasia. Kwa upande wa jiji la Kinshasa, Eliezer Tambwe azungumzia ushindi wa Leopard ndani ya jiji la Goma. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo. Usikose kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na vilevile pia kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV kupitia Mutula FM ambayo inapatikana huko maeneo ya Shabunda. Mimi ni yule yule ambaye unakuwa unamsikiza kila siku. Endelea kuwa pamoja na sisi na pia usikose kuwa natembelea Mwangaza TV, utakutanana na matukio mengine ambayo kunazidi kurindima kutoka huku huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.